Mi of course nimesimp, siwezi danganya.
Uh-huh.
Kuna time, bro.
Inakupea memories, bro.
Ah.
Eh?
Kuna time I was in this relationship.
Mhm.
Yani unajua simping.
Eh?
Sijui kama hii kitu yenye tunaongelea ni simping, bro.
Eh?
Imagine I had to post ule dem. To post her literally kwa FB daily.
Mm? Mm? Bluepeel Podcast episode 4. Winko and Kema kama kawaida manze. Finally manze tumefika 500 subscribers. Thanks, thanks, thanks so much manze for the love. We really appreciate. Ka una watch confirm manze ka umesubscribe. We are starting a new road manze. All the way to 1,000 subscribers. Na nyinyi ndio mtatufikisha hapo manze. Ukilike na kushare hii kitu manze. Nyinyi ndio mtatufikisha hapo. We really appreciate manze. Leo guest wetu alitupenda sana, pia sisi tukampenda sana wa last episode manze. Tukasema tusimwachilie, akuje tupige hii kitu tena. And Spice manze, he's in the building like he never left manze. Spice.
Ah, hiyo story ya kupendana jo. Inabidi umekata hiyo. But anyway, shukran sana for having me back.
Yeah, manze.
Nilifurahia last time. So let's get into it na to have fun. Topics najua ni kibao. So yeah, tuzidi kuzidi.
Tuzidi kuzidi. Episode 3 ili receive a lot of engagements and a lot of love manze. Thanks so much. We really really appreciate. Nataka ni go through the comments zenye mlituachia pale. There's one at Fauzio Tumno 7432 anasema this is great guys. Thanks so much Fauzio manze, we really appreciate. Then kuna at Magian 6610 huwa amekuwa akitukomentia pale sana sana. Thanks manze for engaging with us. Anasema actually it's a question, amepoza question, anauliza what of the men who live and forget about the kids? Are they bullshits too? Ama mtawatetea side gani? Spice ataka msaidie kujibu hapa Magian.
Ah, the men who leave their kids. Hiyo story inakuanga sensitive, it's a very sensitive topic. But kile naweza sema ni if kuna issue kati yako na the wife ama the wife and the husband, leave the kids out of it.
Yeah.
At least make sure kama kuna issue lakini watoi wako sorted. Like they don't deserve to suffer because of that really.
Yeah.
Yeah.
True, yeah. So tumesema hiyo ni bullshit. Hiyo ni BS.
BS.
Also manze msisahau sana manze kutu follow pale Instagram na TikTok manze @bluepeel manze. Share pia manze wasi wengi watupate pale kwa social. Sawa sawa? Yeah. Leo manze Spice. Leo nataka tuongelele simps. And simping in general.
Najua mbona nacheka.
Mbona cheka manze?
Juu tulikuwa tushafanya briefing na hiyo story ya kusimp bro.
Hii ni maajabu.
Ni noma. Unasema hiyo ni noma. Nataka in your own words manze, unajua nimenotice simp, kila mtu ako na version yake ya kuelewa simp.
Story ya simping. Ako na definition yake.
Ako na definition yake. Manze, Kema, who is a simp manze?
Mimi.
Who is a simp manze? Tuambie wewe in your own words.
Sinisha kujibu.
Umemrushia direct.
Mimi.
Tuambie who is a simp manze.
Mimi.
Wewe ni simp.
Yes.
Sikuje hapa juu waone vile simp anakaa.
So you're a simp.
Yeah, I'm a simp.
Kema is a simp.
I'm a simp. Sasa tukiongelea story ya simp,
Mhm.
ni categorical. Na feel kama ni categorical.
Yeah.
Sasa tukiongelea story ya simp naweza kuwa na simp pia vitu mingi kama hadi kwa kuwa kwa hii podcast. So watu wako huko nje wanafikiria tu kijana, hata ndo maana siweki huko mbele. Juu nawasimpia tu, please give me a
Mm? Simp man.
Tengenezeni ka space hapa nikuje.
So I believe kukua simp ni different. So I guess siwezi kuwa na the exact words, but sasa unless uniulize specifically kukua simp wapi, because nimekuwa simp wewe.
Yeah. Yeah. Tunakuja hapo. Utatupatia story leo, happy story.
Niko na
Leo lazima utupe story.
But I think kila mtu ni simp in one way or another, si ndio?
In one way or another. Sasa depend na extremity yako manze ya kusimp, si ndio?
Kila mtu ni simp. Yeah, na pia unasimpia wapi?
Oh.
Alafu kuna ka flag kingine ka red. Unajua kuna simp yenye ni iko sawa but lakini kuna zingine buda.
Iko sawa.
Mm.
Yeah, and I'm sure we'll get there with time.
With time, si ndio? Spice unaweza semaje who is a simp?
A simp.
Mm.
A simp ni mtu mwenye ana try too much ku Prove a point.
Mhm.
Is it really? I think so. You try too much.
Anatry too much.
You try too much to prove a point. Acha tu nini nitumie definition yenye wase wengi wana relate nayo in a relationship.
Yeah.
A simp ni mimi ndo na call kila saa, na call na text. Na text saa hiyo utanijibu jioni, bro.
Yeah.
Eh?
Una simp.
Hiyo that's being a simp bana. Like you've lowered your value too much to the extent that huyu mtu mwingine asha realize, ashajua huyu jamaa kuna vile haezi do without me.
Yeah. Ako.
Haezi do without me.
Yeah.
So yeah, I would say that's a simp really.
That's a simp. Mi naweza sema a simp is someone who goes out of his way, anafanya, he's not being himself in short, ama herself in short, to please someone.
Yeah.
Haukui wewe ndio uweze kuplease msee. That is the definition of a simp to me, si ndio?
So
So in short, you try too much.
Yeah.
Okay, yeah. Makes sense.
tukiongelea context ya relationship, na feel ka kusimp ni kuseek validation. You're so needy, you become too needy until the person you una seek hiyo validation anaanza kufeel, I mean, hii neediness is the point.
Okay.
Anaanza kufeel sasa wewe without me, wewe hauko.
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 Una get, una seek validation.
Yeah.
Kama ni hizo stories za kucall, utamcall but hata kucall. Ukimtext, umtext asubuhi, arudishe kesho, na wewe instantaneously reply.
Seconds.
Ego yako is not, especially to men, ego yako you are not masculine enough. Ama kwa dem, unajua pia madem ni masimps kwanza vibaya sana.
Yeah.
So mi na I feel definition ya simp when it comes to relationship ni being needy and seeking validation.
Okay.
Yes.
Mike, why do people simp?
Unajua
Reason za watu kusimp ni wewe unamkuta unajua ni simp, tuende kwake.
huyu kijana uliuliza who is a simp akasema me.
Yes. Akasema yeye ni simp.
I was kidding bwana. Hey.
Why do you simp?
Eh?
Wewe, hey.
Why do people simp?
Ah, but ni on a serious. I think reason moja ya watu kusimp ni you hauna self worth, like self worth sijui ni kupotea ama hauna, like ushajiwekea kwa in your mind that I can't do without this person, ama I can't do without hiyo yenye tunaita simping.
Okay. Okay. And una simp, yeah.
I have to simp to get something in return.
To get this.
Yeah. So that's the main reason naweza sema ndio maana watu wengi husimp.
Oh, okay. Simp. Why do people simp?
CEO.
Yeah.
Ni kama ni, mi na feel tu ni the same thing.
Principal.
Maybe it runs back to definition. Juu mi na feel watu husimp ndo wakue wa feel whatever they are doing is valid. Kama ni kupenda, una seek ku feel important to that person. Juu, for example, if you are texting someone too much, maybe you could double text, una double text juu unataka kufeel uko important.
Important.
Unataka kuseek hiyo importance sana kwake because venye Mike amesema, wewe haufeel important already until the person validates the fact that you are important.
Validates you.
Na sasa ndio maana mnaendelea ku,
Kusimp.
yeah, but kuna positive simping.
Na kuna negative simping.
Yeah.
Hii topic inakaa iko.
Inakaa kuna venye ako na
You're so emotional to it.
No, I need to talk to the viewers. Watu wameamua watakuwa wananiingilia kwa kila kitu.
Kwa kila kitu wanakuingiza.
Next time nitakuwa kwa bench.
Hii topic inakaa uko nini nayo sana.
Ako sawa sana nayo. Mi naona why do people simp? People simp mostly to get something. Kuna kitu unatafuta ndio uende out of your way ndio get nini.
Ndio uipate.
Mi naona kuna kitu mtu kwa anatafuta. Kuna kitu mtu kwa anatafuta na unapatanga inafanya wasee wengi hauna hiyo self, una go out of your way manze ndio uweze kupata hii kitu. Unajua this is not you.
You know, true, true, very true.
Unashuka ndio uweze kunini msee. Una get? So mimi naonanga people seem to get something ama to get trust ama nini ya msee akuweke another level. Una get?
Another level.
Yenye si wewe. Una get?
Utapata.
Yenye si wewe na una nini hiyo nini. So tuko hapa pia leo pia tujue what do we do manze kwa simp. Extreme gani to simp, tufike wapi na tusifike wapi, unajua?
But
Wiko, hebu nikuulize before we move on.
Yeah.
Do people know when they are simping?
Not really. Mimi naona majority hawajuangi they are simping.
Hajuangi.
Majority hawajuangi ana simp.
Hajuangi ana simp.
Actually, I also feel like a majority of people do not know when they are. Or whoever you are simping to, quote unquote, if at all it's simping, they misjudge the simping thing.
Yeah.
You can imagine if you're having a girlfriend, then you double text ama someone you just want to see, then you double text that person out of nowhere, ata believe, ah, this guy is simple. Na wewe hata hauko hapo.
Hauko.
Maybe you just want to show this woman ama this man he's important. Na get na si vibaya kama ni vibaya, si vibaya kuonyesha mtu ni important, but people tend to misjudge importance, literal importance na simping.
Yeah. Yeah.
Simping.
Simping.
Okay. So majority don't know.
Majority wajuangi wakiwa na simp.
Okay.
But I feel like sisi as men ndio tumekuwa mostly affected na the word simp.
Yeah.
Not necessarily we are doing it. Unajua men, nilisikia men ndio hata going back to relationship, men are the most affected.
Eh? Yeah.
Nimeona hiyo nini ilitolewa juzi na Royal Media, hiyo tally.
Mhm.
Men suffer more after breakup. Na ndio maana unaona men go back to simp,
Mm.
To see
juu they don't know how to deal with that.
si siri, by the way, men suffer more cause, but I believe in a circle back to, how would I call it, vile we are made as humans, cause tuseme maybe dem yako ama your wife mme break up, ye ataenda atalilia beshte yake, wataongea, as in atafunguka, si ndio?
Mhm. Mhm. Atafungua roho. Mm.
Na within hata kama hata move on, but it will be lighter for her.
Yeah.
Wewe unataka kujionyesha wewe ni gangster, ai, mi niko sawa bro, huyu dem mi hata akienda sina shida.
Buda naibeba bado. Mimi bado niko sawa man. Haijani hit.
So I think ndo maana men suffer more, hawaongei.
Hawaongei sana. Mimi naona pia kwa hiyo part ya simping venye majority wengi wasee hawajuangi wana simp. I think the best people ama the best person kukwambia una simp ni beshte yako, circle yako.
Yeah, true.
Circle yako ndio inafaa kukwambia una simp. Unajua kuna mtu unaweza fanya nione au si spice manze.
You see, hapa si
Ah, hapa jo manze. Ah, hapana. Usi spice bana. So I think the best people ndo to prevent pay simping ni mabeshte. Mabeshte tukue tunaambiana.
Tunaambiana ukweli.
Unaambia msee manze hapo umechoma. Najua ukweli uma saa zingine manze, but inabidi tuambiane hapo umesimp.
Kweli.
This is what hii tunafanya ni wrong.
But again pia I think ni tricky kwa sababu sasa vile definition ya simping yenye tuko nayo as tuseme kama mayouth ni totally different.
Yeah.
Like mimi huyu jamaa maybe tunaweza kuwa tukiongea na dem yangu. Huyu jamaa asikie nimemwambia "I love you." Atacheka, atasema huyu jamaa amekaliwa.
Ah, umesimp bro.
Umesimp.
Umesimp.
So ni tricky bro, ni tricky. Maybe ukuwe na ule beshte mwenye ni rational kabisa. Rational totally. Mwenye atakwambia yenyewe hapa hapa nayo.
Yeah. Hapa na umesimp, hapa na hapana.
Hapa nayo umezidi. So yeah.
So my best is the best, ndio? Mtu anakujua fiti.
Mabeshte tuseme na mtu hatakudanganya. Mtu hatakudanganya na mtu hatakutupa.
Mtu anakwambia ukweli. Hata kutupa manze. But unaonaga pia, naona pia tumeanza hiyo jina simp ni kama pia watu wanaitumia vibaya. Utapata tumetoka tumeenda place imekuwa late, si ndio? Maybe your chick hakubeba jacket. Una get? Mimi nilikuwa na hood ama nilikuwa na jacket, si ndio? Nitoe nimpe.
Umpatie.
Mtu akwambie buda, una simp.
Ah, na simp. Na simp.
Ah, buda una simp. Tumeweka kitu pia hii jina simp tunaitumia pia vibaya.
Inakuwa misused.
Tunaanza kuimisuse sana.
Itakuwa misuse.
Unapata msee, alafu pia nimenotice generation ya sahii wasee wengi hawataki kuitwa simp.
Hawataki.
Unajua jina so utaki. So utapata msee, kuna msee hata get the best ama the right version of simping na wrong version of simping. Una get? So kuna msee utaambia hivyo, utamwambia manzee, umepatia wewe umesimp.
Umesimp.
Acha.
Acha. Yeah.
Unaona, I lose something good juu ulimwambia una simp. Una get? So pia tumeanza kuexaggerate hii nini ya simping.
Yeah.
Una get?
Mi hata kitu naona ni simping in totality, kuna zile zinaitangwa acts of kindness. Acts of kindness zimekuwa categorized kama simping.
Yeah. Simping, yeah.
Yeah? Like especially towards the opposite gender.
Yeah.
Maybe just a simple act ya ku appreciate dem, hata kama ni dem yako ama wife wako.
Yeah.
Ah, buda una simp, umekaliwa, eh?
Una simp, kitu tu normal.
You can never be good.
You totally.
You can never.
Wewe unafaa kuwa gangster, eh?
Unafaa kukua masculine. Of which inafanya pia unaona ina ruin a lot of relationship, mimi naweza sema. Unaona mimi nikikaa na chick ama mdemu wangu hapa, sitaki kuonyesha version yenye mimi hukuwa. Una get?
Kuwa ukiwa na yeye
Mimi nime experience sana. Unapata msee anataka kumistreat demu yake mbele ya wasee.
mbele ya wase.
Una get? Tuseme for instance, in a scenario hii tume experience tukiona kama tumeiona mahali, unapata unakaa na mdemu because obviously we are friends, we hang out.
Unakaa na mdem hapo, unataka kutuonesha, kutuprove your point, mpaka si tuna feel some type of way. Unaget?
Aha.
Unapata msee anataka kutuma dem yake mpaka ati sa kema for instance asema, "Eh manze, nasikia kiu," unaget? Huyu jamaa anaambia mdem wake, "Wewe usiende ulete."
Enda ulete maji.
Unaget? Hiyo kitu
Ama dem yangu, you can't tell me shit.
mbele ya
Huwezi ni show.
Kitu nimesema ndo final.
wasee,
Na ukiwa kwa keja we ni humble.
Wewe ndo ukafukusui kwa hiyo nyumba manze, eh?
So what?
Hiyo pia mi
Mi na feel hiyo story ya kusimp ime fuck up a lot of things. And the saddening fact ni we can push it until ikuwe societal.
Yeah, true.
Ile the fact
Yeah.
Yeah.
that unaona vitu zenye things we found. Unajua sasa next generation watapata we talk about simps.
Simping.
Yes.
So they'll never be good wasiitwe hivyo, waseme these are things we found by vitu zilifanywa na our forefathers.
Vitu tulipata
Zinafaa kuwa hivyo.
Inafaa kuwa hivyo, which is wrong.
inafaa kuendelea hivyo, eh.
Which is wrong. I think kuna healthy simping, which is actually not simping. Then kuna extent. Unajua
Exactly, eh.
The unhealthy one.
kuna venye unaweza enda too far.
Ya kusimp.
Pia wewe hata wewe ukijiangalia. Unajua,
Unaona hapana.
Kaa chini unashindwa ala.
because I feel, giving an example, most of the time ukikuwa maybe na dem unataka, then umtext, then mkuwe na an elongated conversation, then after a while mkosane, then you go back to the text and check, yeah.
Usome.
Unajishangaa what exactly was I doing? So I think kuna ile extensive yenye most of the time female ndio huwa wana misjudge, then kuna healthy tu. I mean you
Kuna health, kuna normal.
But I think pia huwa wana misjudge in case the feeling is not mutual.
Who the feelings?
yeah.
Actually, it's not misjudging, sio ku misjudge. Maybe ni ile tu yenye they wana kudismiss tu. Wana kudismiss. Na to some extent pia wanaona maybe huyu jamaa by the way ni fala juu pia yeye hajui ku read the signs.
Ajui kusoma hiyo signs.
Like sijakupea attention, mbona unaendelea? Yeah, so
But let me ask, si unaambiwa you fight for what you feel is supposed to be, quote and quote, yours, si ndio?
Yeah.
So what if I'm doing that nikitaka ku
Ku fight for it.
fight for it?
But it only goes as far vile umesema. There is the healthy simping and the unhealthy simping. You can only simp too far.
Yenye inakuwa
Yeah.
Wakati umeona wenyewe hii hakuna mahali inaenda.
hakuna reciprocal energy.
Unajiheshimu bro bana.
Unajiheshimu. Ndio nilikuwa nataka tu break your ice. Unaona sasa tumekuja tumecome to place nilikuwa nataka. Tumejua simping gani right na simping gani wrong.
Wrong, yeah.
Mi naona as long as unakuwa unatoka out of your way, as in unaenda extreme ya way itakuumiza ama extreme ya way yenye way kufaidi, hiyo ndo wasi. As in hiyo simping tusifike hiyo point. Una get?
You're breaking your bone.
Inakuwa noma because unapatanga for instance pia mademo na simp.
Sana.
Sana.
But some madem, unajua madem by the species venye tu kemo uiseme, hii species manze ni weird sana. Unapatanga simping ya madem siku hizi wanaicategorize ya wanaita jina funny. Unapata wanaita if hajakuoa usifanye hii. Hawaiti simping. Una get point yangu? Hawaiti simping. So until that you put a ring on it.
Until I put a ring on it.
Of which is simping. Juu mi wacha nikwambie kitu moja Spice, mi bado na believe in na nini za kitambo. Mi sinange mi I think bado sijakuwa modern sana. Sijakaa mko in terms na hizi vitu za sai. Me to me a chick if you are dating or if you are not if you are, we have a thing it makes sense. If you are dating ukikam kwangu kuna vitu you're expected to do. Hata si mimi nikushow. Una get? Ni vitu unafaa kufanya. So unapata madem hao wanaiweka mdem sana chekelea beshte yake. Ati unadu unasikia na mpaka ambi beshte yake ati anafua.
Mi siwezi.
Unajua unaonanga?
Juu atafi.
Ati mdem wako amekuoa. Bro, amekuoa mbona una get? So yao wanaiweka in a certain way. But yetu wanaita simping direct.
It's open. Open.
Wanakwambia huyu chali ana simp. Unaona? So wanainini vibaya, wanaiweka in some type of way. So pia mademu simp.
True.
Alafu another thing nataka tuiweke sahi na niwaambie sahi for a fact. A simp, so juu tumejua the right way ya simping, tumejua who is a simp, as in the right way ya kusimp na venye hufai kusimp. A simp will never win. Nataka you to get.
Mhm.
Take some time to digest hiyo kitu nimesema.
By this sijaifikiria hivyo.
A simp will never win. Sasa tumejua the right simping. Hiyo ni kwenda out of your way.
Ama sema maybe the win might be short-lived.
A simp will never win. Hakuna short lived.
Hakuna short-lived.
Wacha nikupatie example, sawa? Madem. Obviously wote tumeinteract na madem. Mimi nakupatia a real life kitu nimeona. Kuna mdem best yangu fulani anakuwaga na chali wa mwenye anaitaga simp. Anajua huyu chali ni simp. Sawa? So huyu chali anakuwaga wa Obviously.
Chali anambeg.
Obviously, huwezi simp ya devil like obviously.
Ah, unajua pia watu wanaangalianga circle yao, wanajuanga, bro.
So dem na I think nilimention, I think episode 1 or 2 nilimention dem anakuwa amecategorize msee. Una get? So udem anajua ngo chali ni simp. So udem upigia uchali, chali abuy drink. Sawa? Ama chali alipe cab. Na the far uchali ameenda na uchick ni hug pekee. Sijui kama una get. Alafu sasa kuna chali hatuangi anything.
Hako tu.
Sawa? Yeye anakuanga tu, yeye ni wa kunini? Uchali amepiga hii kitu deadly. Una get?
Kemudu.
Ame kimutu tu. Unaona? So nakwambia a simp will never win.
Hakuna effort kinamake.
A simp will never win. So dem, madem wanakuanga wanajua. Wanaonanga huyu ni chali ameget out of his way to please. So wanakuanga amekukate, unatumia vizuri sana.
Naweza mtumia.
Una get?
Ah.
So hiyo pia tunafaa tuache. Unaona?
Madem unajua huwa wanaita maboy si simp nini?
Tunahitaji.
Toxic. Yes.
But these species hawajuangi nini wanataka.
Kama you're not beg, kama you're not begging a lady, you are
Wanataka
You are toxic.
toxic. Why? Yeye akiona anakutext, wewe hauko so available.
amtext.
Una get? Ni yeye, she's the one who is doing it.
Eh. Yeah.
Atasema this guy is toxic, I only text, I only do, I'm doing so much effort, he's controlling, because you're not utaongea time yenye wewe utataka.
Wewe, things are on your own terms.
Exactly. Ataanza kusema you're controlling, you're so I think women define it's either you are a simp or toxic.
Or you're toxic.
There's no in between.
Hakuna in between.
Alafu sasa siku hizi wamenotice hiyo jina toxic inakaa mbaya. Siku hizi wanaita you're masculine.
Ama you are a misogynist.
Keep
You are a misogynist.
Wanajaribu kuipackage in a way inakaa nini, but at the end of the day kama msemaje, who hits it? The toxic guy.
The toxic one.
Who hits it?
The toxic one.
Toxic will always win.
Who hits it? Hiyo toxic wanaita ndo ana win.
Masimp ni hugs tu.
Unaona ng'ombe ni hug tu.
Oh yeah.
Manze unajua? Ama ushaona hii there's this species ya madem na mezi kitu ina develop sana. Of which ili come back to history ya unaona madem, there's this video ya TikTok. I think nilikushow kema. Kuna madem walichujwa saa 8 usiku wakaenda TikTok wakapost. Ati manze fear this, fear men.
Oh, niliona.
Men, you saw it? Men mnataka nini?
Ile state tumetoka Rongai mguu.
Nini it was Mlolongo I think.
Ilikuwa Mlolongo ama Rongai, ilikuwa hizo sides za Kajiado huko.
Hizo sides. Hizo sides. Huko tu maocha ocha tu.
Oh, ilikuwa kuchuja. Unajua mimi niliona tu ka clip kadogo.
Ilikuwa so according to what I gathered, walisema walikosana na uchali akawachuja. Unaget? Mimi naona uchali alikuwa right. Juu utapata, so sijui hiyo version yao, but najaribu kuiweka in that ni in line hiyo story. Mademu wengi unajua siku hizi wanafanya nini? Wa simps. What they do ni wanakujanga, wanakaa mademu kaa wawili ama watatu. Si ndio? Wanajua this is a simp.
Yeah.
Si ndio? Wanakaa kwake, wanakaa wanakunywa nini yako.
Drinks zako.
Ikifika saa 7, saa 8, we need to leave.
Nataka
My friend amepata emergency.
To check out.
Unajua, unaona stuff? So ama iko hivyo, si ndio? Mmefika home, mmeenda nao mkono kijani, si ndio? You obvious men watamake a move to a chick. Dem akwambia, unajua lazima nilale na bestie wangu. You know siwezi nini.
Siwezi mwacha.
Hadi aliwaambia kanyageni man. Bullshit yenu. Hii bullshit yenu siwezi.
Sasa ni toxic.
But now that sounds like na nita push that to spice. That sounds like then ni kama na pull off a point from us juu we una simp ndio, because it looks like you have What is the end goal?
You have an end goal, of course.
To kusmash huyu msee.
Either a relationship ama kusmash, it's either of the two.
So would it be okay to simp ndo smash na hiyo story ishe, or would it be okay you simp and have a long term relationship?
Why would you simp? Nafaa kuchagua either of the two.
Yeah, you're taking either or dead.
If I was in those shoes, I would rather I simp to smash. Mbona
I feel I would do that. I wouldn't simp to have a long term relationship.
ukisimp to have a long-term relationship, you are doomed bana.
Utaishi kusimp.
You are doomed.
Aya, nataka mnioneshe. Nataka tu aya, na nyinyi wawili mmeagree, mimi na disagree na nyinyi kidogo. Nataka mniambie level gani unaona uta simp no smash. What will you do to smash? Utafanya nini na nini ndio uta smash na utafika wapi ndio smash?
Aha. The level you would go in simping to To have it.
To smash. Yes.
Hey, hebu kwanza jibu hiyo swali, jibu hiyo swali nifikirie.
Unajua ndio simp atuambie.
Jibu hiyo swali.
Na nitazima hizi kamera niende.
Principle. Principle, tutumie swali.
Tuambie.
Mimi
What did you do?
I feel level ya kusimp ndo smash ni ile you're so available.
Una get?
Mhm.
You are very much available for that person. In the fact that now here it's where now even toxicity comes in. You are so available until you get it. Very, very available. Now that I can be very, very available.
You will do anything.
Yeah, I will do anything. That kwani goal ni nini?
Unajua end goal yako ni gani?
At the end, unajua.
Yes, unasema end goal, it's either two. Mambo ni ngapi? Tatu. Either usmash, uko kwa relationship or you are dead. So ama uko mbinguni.
Uko mbinguni.
So mimi na feel I would go to that extent.
Aha.
See, not very much, but I would be very available. Ndo ni kule hii kitu. Alafu when it comes to relationship, kama hii kitu si hakuna ha equate nini effort yangu, then I wouldn't be there because nikisimp, let me tell you, the moment umeonyesha dem wewe ni simp from the beginning na unataka something long term, if you stop simping in the middle of the relationship, you are done.
Ni hivyo. Ni hivyo.
Done. Yeah.
Because unajua inakuwa what you're selling. It's what you're selling.
Yeah.
It's like you're selling something. This is me. So at the end nikifika home nipate si hivi, si kitu nilikuwa na
Ikibadilika, yeah,
Exactly.
buy, itunche ni nini?
it's done.
Exactly.
So wewe bado hujatujibu.
Alafu pia mi naona kama simping to get into a relationship and simping to smash are kind of different.
Yeah, very.
They are different. Like if I'm simping just to get it, kuna vile emotional attachment haitakuwa so strong into it. As in mi nitajua okay, nataka kusmash, but in case ikose kuwork ni sawa tu, ni sawa.
Iko tu sawa.
But if I'm simping to get into a relationship, kuna vile emotional attachment yangu itakuwa strong, na hapo ndo unaendanga unapata msee mpaka amejisahau. Unafanya vitu zingine mpaka wasee wanashindwa, "Eh, yule kijana nilikuwa najua."
Ameacha kwa yeye. Huyu ni nani manze?
Eh.
But sasa unaona pia hiyo ya kusimp, ya kusmash, kuna vitu unajua pia uta get out of your way kukumse. Unaget? Vile tu tumesema a simp will never win. Usi overdo your simping. Usi overdo your simping manze ndio uget mse.
Kuna jamaa atakuja hapo na miraba minne.
Manze akuje pale nini ni noma.
Hata ongei.
Ni noma. But unaona wase wengi mimi naonanga hiyo simping to smash pia ni tricky.
Okay.
Ina depend utafanya nini.
Well, yeah, it depends.
Juu watu wamesimp huku nje na hawasmash.
It depends. It depends.
Watu wamesimp na hawasmash man.
It depends. It depends. It's ni kubwa sana. As in there are a lot of factors in it. Because utapata kuna mse ameenda out of his way.
Yeah.
Dem mpaka anapelekwa vacation.
Yes.
Vacation out, maybe hata out of the country.
Yeah.
Lakini kuna jamaa tu hapa, jamaa local, hakuna effort amemake.
Hata hajaitoka town yenye anaishi.
Hata hana passport.
Bro, na ana smash.
Hata hana passport. So ni factors kibao sana ziko into it. I would say so.
Pia nilikuwa nataka tuongelele pia hii nini ya venye tu tumesema venye men wana simpingi. Wewe unaona women usimpaje?
Women simp by, nitaiput aje? Tulisema hatutaki kukua cancelled. So lazima tu choose our words very carefully. Very carefully.
Unachunga maneno yako.
Unachunga maneno yako. Juu anyway, we are not safe as male species. Women will simp by, I think, by being manipulative. They know how to manipulate ndio they get whatever they want. So utapata maybe vile jamaa alikuwa anasema, dem ata simp but anakurushia the blame. Atasema you are toxic or you are unavailable, such things, such things.
Hizo vitu.
Eh.
Ndio itakuwa simping ya mademu.
Inakuanga ni kama ni reverse psychology from what anacheza na mind yako.
Oh, anacheza na nini yako, mind yako.
Like at the end of the day utafikiri uone by the way maybe mi ndo shida, but in real sense anataka the attention.
The attention.
Yeah. As in anataka ikae ni kama if in case something will happen, you are the one who initiated it, sio yeye, iko ni wewe.
Yeah. Ikuwe ni wewe, si yeye ndo alianzisha.
Eh.
You'll always be the problem.
Exactly.
Si yeye.
Yeah.
Wewe unaona kama mademu simpaje?
Dem ni masimp. Mi na feel huwa wana simp na reverse psychology.
Yeah, exactly.
Wanataka I feel I also don't have the best words juu weird statement. I mean, weird species still stands with me. Juu dem huwa na simp. Let me give an example. For example, dem anaweza kuwa anakutaka sana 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 sana, afanya akupee hiyo attention, but hata kuambia ati like aman utakuja useme, "By the way, I need to be I feel like tunaweza make something."
Yeah.
So yeye atakupea maybe attention, then akisha realize, "Ah, hapana, huyu boy I think nampea attention sana," acut.
Sana.
Then the moment wewe utakuja kuanza hiyo, it is a very weird way of them simping.
Umeanza.
The moment utaanza kumpea hiyo attention, aende.
Ajitoe.
Then later on mkipatana, "Hey, by the way, what happened?"
Oh, I even felt like we couldn't make something.
It's you.
You are the problem. Na saa hiyo alikuwa purely anakutaka, then unaona anakurudishia the blame.
The blame. Yeah.
Ama ujaiona venye mdem ana go out of kuna vitu hata avangi, kuna vitu afanyangi. Akikuja hapo mali huko, hizo ndio vitu anafanya. Una get hiyo kitu? Anafanya mpaka una best yako ako like, "Ai we kwani."
Dada.
Dem hajai piga mini hiyo siku amebuy mini tatu. Hizo ndio akikuja kwako hizo ndio vitu anavaa, si ndio? Dem hata kwao hajaiosha vyombo, lakini akikuja hapo ndio anaosha vyombo. Alafu venye tu mmesema it goes back to reverse psychology. Sasa time utaenda umshikie hapo sasa, akwambie guy unadu, unaenda mbona hizi nini unaanza kuvaa. You see, bado inabaki ni wewe ndio umeinitiate kitu.
Wewe ndio umeta shida.
Hataki kunini hiyo kitu.
Hataki kuexpress how she feels. Alafu unajua madem hawajuangi kugo slow. Dem akiweza amua ni kukusimpia buda, atakam na effort ingine.
All out. All out.
Alafu sisi ni kaa receptors, we don't know how to accept hiyo too much attention.
But I think pia ni vile tuko, sijui nitaita ni vile tuko programmed. Haujui ku show your response to things, especially ile tunaweza ita nini, the soft treatment. Aya, utambui bro.
Oh nini?
We, hapana.
Wewe unataka kukuwa na dem roho ngumu.
Wewe si ndio? Na tena ukipata hiyo roho ngumu unaboeka.
Bado ni shit.
Unaboeka.
Unataka kuwe msoft, unashinda wanaume wawili tunafanya nini kwa nyumba?
But unaonaga hiyo simping ya madem. Mimi naonaga simping ya madem work kuliko ya machali.
Kweli.
Unajua in what sense? Machali tunapenda si kama dem ati ile words of affirmation, unajua ndio madem hupenda sana nini nini. Mi dem kama ni simpi hapa kuosha keja, kuosha vyombo.
You are done.
Bro, sikudanganyi, you are done. As a man, akuja kufulie. Amekuja, may have your own time nini nini. Hajaambiwa na anyone.
Amefua.
Aende achukue nguo zake afue. Bro, utafua tu.
Amepika.
Mi sikudanganyi. Anaweza kuwa hata si msupa ama nini, but utapata more of your attention inaendea this chick rather than hu mwingine mwenye hanini, mwenye hasemi.
Sawa sawa.
Unajua utakuja upate dem, kuna dem umedate, si ndio? Ama dem unapursue, si ndio? Akuja akae hapo na everything nini. But hum dem hafanyi hizi vitu zingine.
Yeah.
But utapata bado attention yako inaenda kwa huyu dem mwenye anafanya hizi vitu. So bado kwa madem simping yao inawasaidianga sana compared to machali. But pia nilinotice kuna simping ya mabeshti.
Yeah, true. Ni kweli.
Hata before ufike hapo, madem huwa wana deal aje na the moment wamesimp then you're not into it?
Inakuwa noma.
Unless mimi kwanza hapo naweza sema I don't think we are the right people to respond to that question.
Simpia.
But what I know is maybe I'm not sure, maybe wanaweza to respond ama watu clarify.
Hao ndo
But mi naonanga ni kama actually nishaiuliza mmoja akaniambia self doubt waga inaingia sana. Like anashindwa, am I not enough really?
True.
Shida yangu ni gani? I think hiyo ndo kitu main sana.
But unajua mademu hujua, I think mademu anakoga nini mental yao kuwa akitaka kitu kwa chali anapata.
Atapata.
So unaona moment yenye hapati, unapata ngati demu ameingia depression manze. Anashindwa kwani nini ni sina yenye si nini.
Esteem inaweza rudi chini.
Hawajui kuhandle rejection.
I think ni ile story ya women are very present. Wako they deal with time as it is right now.
As it is, yeah.
Hawajui kesho ati maybe akuje na all effort kwako. This woman wants you so much, but ye ha believe ati ha believe ati unaweza grow into feeling her.
Atafail.
But wow, you know when men are simping, they believe it's futuristic. The moment
Anaona tu finally sometime in the future.
the moment una reply, hata umreply vibaya, hata umreply na K, hata
Ndapata.
Ataona bora ni reply.
the moment umereply,
Ni hivyo.
Akona hopes.
men are very futuristic, but women are very present. Dem anataka akikupea effort, ureply, u give back the same energy
Size energy yenye
Exactly.
instantaneously.
amekupea.
So mimi na believe indirectly the same way na tulisema tutaleta mademu, they have to respond to us.
Ndio nimesema we are not the right people to respond to that question.
But at least we've experienced that indirectly with women, because the moment they do that, then unashindwa kurespond.
Yeah.
I think they tend to disappear, ndo wasi feel hiyo guilt sana. So hawataki kucontinue persevering. Naget?
Pia nilikuwa nasema kuna kugana simpi na mabeshte. Ushaona na hii kitu nimenotice sana na machali. Unapata kuna chali una go out of your way. Kuna venye mimi nakujua Spice, si ndio? Then kuna venye ndaenda na wewe place kwa beshte yenye mimi sijui, nione how act kama wewe. Kuna kitu unadu manze, uko all over unataka kuplease huyo msee, una get?
Si normal.
Simping by si ya relationship ama ya madem pekee.
Not entirely, not entirely.
Unapata chali, for instance, mi ni kitu nimeona na msee, beshte yangu. Unapata Chali akikam, kuna huyo chali fulani akikam, I don't know mbona wasi wengi usimp. I think maybe ya machali inakuwa because of money. Unapata huyo chali ana doku kushinda ama kitu kama hiyo.
Inabidi umesimp.
Akikam ana go out of his way. Una get? Ata make sure vitu zimechange hapo. Una as in kitu chali anataka kusikiza ama kitu anataka i happen, ndio ina happen.
Ndio ina happen. Yeah.
Una get? Hiyo ni simping tunafaa tuache manze. Kwa machali manze. Machali kwanza kusimpia boy mwingine. Mimi naona ngado chali ndio kubeba sijui aje.
Of course utabebwa ndogo. Like unafaa mwanaume, alafu kitu moja, mwanaume anajuanga very fast when you are not yourself.
True. Hata mimi na notice, hata mimi na notice.
Atajua. Atajua tu like si lazima akuwa anakujua. The first moment mmemeet, mi nitajua tu vile una act, that's not you.
Kuna kitu wrong. Kuna kitu wrong.
So just remain true. Actually hata watu wengi hata watakangi kujua kama uko na doa una doa ama nini. Just be as in kuwa mwanaume kwa mwanaume mwenzako.
Kwanza kwa machali manze ufai kupretend. Kwa maboy, but hiyo kitu happen. Sijui kama umeiona Kema.
Happen sana.
Kuna majamaa tu manugu tu juu. I'm not even sorry to call men that.
Hiyo inakuwa bullshit.
I mean, unajua kuna boy hata unaweza ita hivyo na akach.
Eh.
Na hata huko hapo.
Yeah.
Eh.
So yeye anataka ukue all over him, umwambie, "Oh, I didn't even mean it. I was just joking."
I'm sorry.
Ama for example, naweza kuwa mimi ni best na Mike. Then aone maybe tumeenda out na wewe.
Na si huko.
Ajabu.
Mike,
Mlienda aje bila
Bas, mimi kwanza hiyo kitu nimeiona saa. Ah, ya.
Mike anaanza
Bro,
like unafaa inafaa ana perspective yake ni mnafaa whatever you do mnafaa kuwa pamoja.
mko na yeye, lazima akuwe hapo.
Ama ana validate the point of simping. Ni lazima niambie, "Hey Mike, by the way, leo nataka kwenda na Brayo ama nataka kwenda So
Ati nikushow, lazima nikushow. Nikuambie.
Sijui inaitangwa something mentality. Ile ya tukifanya kitu lazima tufanye kama mbogi.
But hiyo kitu ni mbaya.
Sikumbuki vile inaitwa.
Tusifanye na wewe.
Na I feel most of the time hiyo kitu ina affect women more.
But of late pia wanaume
Than men.
Wanaume wamekuwa
Machali, mimi nime experience na machali sana.
pia
Sana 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 sana. Ama inakaka.
I think we are tuna get absorbed into femininity sana, if at all there's any
Slowly,
Inatuswallow.
word like that.
gradually, gradually.
Inatuswallow.
And I feel even madem wana lose ile point ya kwani where men, because I mean women want boy anamwambia stop.
A masculine man
See,
Wachana na hii.
anatake niseme anatake control. Like you are the
yes,
Ni ukweli anapenda.
head, you are the head, you are the head.
that's the point.
Mademu anapenda man mwenye ako in charge na ako in control.
Exactly, in charge, not taking control, in charge.
Mwenye ako in charge.
Yeah.
Unajua mdemu upenda, acha nikwambie kitu moja by the way, nikuja kunotice. Mademu upenda kuambiwa no. Ni kukujaribu tu anakuwa akikujaribu.
Yeah.
Anafanya ka kitu umwambie tu no.
Umkataze. Wewe uko tu hapo umenyamaza.
Alafu una accept pia.
What I call it all the names in the world. What I call you all the names. You are controlling, you are toxic, you are whatever. But that is exactly what they want.
But that's what they want.
But men who are wanna wakisikia, "Oh, I don't love men who control," then you start doing the exact
The
Opposite
opposite.
opposite.
akutoke.
Yeye na yeye anaenda far.
Anaenda kutafuta wenye wana control sasa.
Anaenda so ni kama hiyo just jumping out of the topic.
Controllers.
Yeah.
Hiyo point ya inapotea. Women, oh gosh, inapotea. But ni the same story ya madem wakiwa in love wana get very lost into you loving them.
Yeah.
Una get the moment ume push your love kwao,
Sana, sana.
Kwao.
wana get wanakuwa confused, what are you doing to me?
Ni nini unafanya? Nini unadu?
Nini unafanya? So I think hata kusimp unaweza simp inside, I mean in actions,
Ina bila kujua.
Bila kunini.
bila kujua. Juu I think sisi men tukilove tuna, I think ikifika ni kulove na ni dem yako, you tend to overlove, or I don't think either ni mimi ni I had done that or maybe most men do that. I think the moment ume love, una get so much in love with your woman, but now unashindwa ukishindwa ku show, what is it called, ukishindwa kushow ama kumwonyesha it can only go so much.
Tuseme ku play your part in that nini, in that partnership. Yeah.
I can only do so much.
Kuna nini?
Kuna limits, kuna
Kuna
Kuna limit.
boundaries.
limits. Ukisahau kufanya hivyo pia hiyo ni simping.
Unapatanga pia, unaona kaa hiyo ya vile tumesema hiyo ya mabeshte, kuna pia hiyo yenye unapatanga pia wasee wana simp. Though hii si sana, but unapatanga wasee wana simp pia workwise. Unapata msee ana go out of his way. Unajua kuna vitu watu take job sana, unapata huyu simp ana take job sana, anasahau social life yake.
Yeah.
Una get only to please the boss or nini, una get?
Jaribu ku please HR.
Unapata manze, unapata hata nini mobs na unapatanga pia relationship mob, unapatanga msee, mbona mliachana na msee, anakuambia niliacha msee juu focus yake iko job.
Job.
Una get?
Ni kazi.
Huyu jamaa juu kusema no. Unapata job inafaa kuisha 5, boss wako anakuambia, manze jo, Usukume tu leo mpaka 7 manze.
Overtime.
Hakuna overtime hata ni kusukuma. Kasukume mpaka 7 leo.
Unataka kufurahisha mdosi.
Huko ni hata sina kitu na do. Na uko na unafaa kumeet na wasee place, unafaa kumeet na maboy, kuna game unafaa kuona, unapata una lose vitu mob, una simpia pia hiyo job.
Uko na familia. Yeah.
No to your boundary. Usigo out of your way kunini ku please anyone in this thing.
Ambiango you're not so important. Then hata ukikufa kesho wako na replacement.
Either ukikufa nini utakuwa replaced.
Hata nikwambie ile siku utajua wewe si important. Ile siku utatoka hiyo job.
Watakureplace the next day.
Hivi.
Immediately.
Bro.
Kwani the late CEO wa Safaricom alifanyiwa aje?
Hivi.
Instantaneous. Kwani hata president akidedi.
Within hours. Huyu tunasahau story yake.
Sasa story yako.
Hiyo story ina dedi.
So give as much as pia wewe uko na nini yako huku nje na uko na nini yako
Simping si relationship peke yake.
Si relationship peke yake, kuna friends, kuna hiyo ya job yenye tumesema pia. Pia mnaweza tuchangia hapo chini manze, pia any nini ya simping yenye uko nayo, ama kama ushai simp, ama ways kama madem sana sana, juu niliwaambia hapa sisi tunapeananga tu perception ama kitu tumeona. Kama wewe ni mdem tuambie venye madem simp pia hapo chini.
Tunaweza kuwa tumekosea.
Tuchangie hii story pia, si ndio? Tumeongelelea sana hiyo nini ya simping. Na tujaambia wasee manze tutadilaje na simping. Usiwaambie tu venye watu nini na tuambie
Na tuambie, tunaleta shida na tuleti Inaitwa suluhu ama
Solution. Yeah, na si ule wa Tanzania.
Si wa TZ.
Mmeamua muanze vita, si ndio?
Principal. Wewe principal.
Principle of simping.
How do we deal with it?
How do we deal with this thing?
How did you deal with it?
Ama how did you deal with it?
No, the number you've called is currently out of service.
It's out of service.
The number you called is currently out of service.
Haitumiki.
I mean, dealing with simping, na hizo categories zote we've talked about, because simping is not necessarily just to seek love ama to seek importance.
Yeah.
Na feel just know your boundaries, or rather jijue we mwenyewe. Know how much can I do to get something. It might be work, friendship, relationship, assets, whatever, finances. Juu if you don't know yourself, utasimp. Kujijua. Na hapa ni all out, men and women. Hata dem ukiwa hapo, kama umeona unasukuma hii injili sana ya mapenzi na kijana hakoperate, I mean, move on bana, move on.
Songa songa.
Toa jam.
And the fact that, to be specific with the relationship, the point that women are emotional beings, I feel hii sector tunafaa tuachie madem. Hii story ya simping. But point ya ways of mitigating simping ni, I believe, kujijua. Know how much you can do for to get something.
Understand.
Doesn't matter what.
Spice, changia changia hapo manze. Tupatie ways man.
Ways of Wait, by the way,
Ama hata useme unaweza simp ni sawa. So.
Your own opinion manze, your own opinion.
hatujakataza mtu kusimp. Hatujakataza mtu kusimp. Maybe that's the end, they are means ya kupata kile wanataka.
Yeah.
But mi naweza sema ways of avoiding simping, jijue.
Yeah.
And whatever you are doing, it doesn't necessarily have to be in a relationship ama whatever. Tumesema inaweza kuwa job, whatever, friends.
Friends, yeah. Hata family pia.
Hata by the way, pia familia unapata maybe hata kuna story tulikuwa tunaongea na boys, I think jana ama ni juzi.
Watu simp.
Unapata mi nataka kufanya kile mzazi anataka just to make the parent happy.
Yeah.
So pia simping inaweza kuwa pia kwa familia.
Yeah.
Look at the other party. Are they reciprocating?
Yeah.
Kama wa reciprocate, of course, automatically you're simping.
Yeah.
So jijue, look at the other party whether the effort is being reciprocated and have boundaries.
Yeah.
Boundaries muhimu.
Sana.
Na I feel your point here, look at the other party is such a point. It's such a great point. Juu doesn't mean kuna sijui nini ulikuwa umesema hapo before tukiendelea na conversation, I mean tukianza ukasema it's ways, I don't remember the exact point. But kama mtu ana reciprocate, I mean you give energy yenye unapewa.
Yeah.
Yeah.
It's physics at the end of the day.
Equal energy. Equal energy.
Ukibounce ball ikishindwa kubounce, wewe utacheza hiyo basketball aje?
Yeah, true.
Unakaa tu unakaa hapo.
Huwezi.
So mi naweza sema pia hiyo simping. Mi naona ni kaa tunajuanga lakini pia ni kaa tujuangi. Unajua kuna time unakuwa na tule tumkutano twako solo. Unajiambia tu manze, hapa. Ukiona tu umeji overwhelm ama una feel inakupea stress na si right.
Yeah.
Bora tu umeona hiyo nini, bora una feel tu something is wrong ama nini, juu umesimp ama kidogo. Another thing naweza ambia wasee how to deal with it. Talk to someone. Kuna ule msee tu kwa life yako uko close na yeye. Muulize manze hapo unaonaje? Hii nimeenda sana ama nimenini?
Na msee hata kutupa by the way.
Msee atakutupa. Unajua pia kuna msee ataenda hapo akwambie ni upuzi. Na pia venye umesema what you get in return. If you're simping and you're not getting anything in return, Just quit it, manze.
Yeah.
Chorea. Kuna good simping ndio tumesema ndio nini. As long as unaenda out of your way manze na inakuumiza, chorea manze, chorea kabisa kabisa.
Mm. Chana nayo. Chana nayo.
Don't go out of your way ku please anyone manze, si ndio?
Mm.
Kimalizia pia, nataka pia tupatie watu experience. Wewe alisema hapa hamna experience ya kusimp. Kama kwanza kuna kubwa sana, alisema ndo master of simping.
Wewe. Wewe.
So tutamalizia naye Spice
Cut.
Principal.
experience.
Zima mtambo.
Eh.
Yeah, atazima mitambo jamaa.
Experience of simping.
Yeah.
Mm.
Hey bro, mko si nisetia 1 hour hapo.
Kuna mingi.
Nisetia 1 hour.
Mm. Unaweza tupee tu ka brief tu tusikie.
Yeah, kiasi tu.
Mm.
But again, by the hata na sijui, I don't know whether it's only right to say.
Mhm.
I think at times you need to simp to know yourself.
Mhm.
Ama to learn.
I mean, experiencing from your own self.
Really?
Yeah, ujione ndio ujue limit yako pia.
Mm. Mm.
Ndo ama ndo pia upate experience. So me of course nimesimp, siwezi danganya. Kuna time, bro.
Inakupea memories bro.
Kuna time I was in this relationship. Yani unajua simping.
Yeah.
Sijui kama hii kitu yenye tunaongelea ni simping, bro.
Yeah.
Imagine I had to post ule dem. To post her literally kwa FB daily. Toka hapa
Bro, hebu kunywa maji, kunywa maji.
Daily.
Hebu kunywa maji bro.
Daily. Mi by them msinikumbushe hiyo story.
Daily.
Daily. Kumpost. Na ilikuwanga nini? I think kuna vile tu tulikuwanga tumevurugana. So it was my way of apologizing.
Ngoja kidogo, niko na swali. Yeye ndo anakuambia upost ama ni wewe unajiambia?
Wewe kata hii kitu. Kata.
Wewe ndo unajiambia ama yeye ndo anakushow?
Sasa ndo nakwambia it was a way of apologizing. It was my way of showing that I'm sorry.
Oh.
You are so sorry.
I'm sorry. Nikaambiwa you have.
Hey, unampost daily.
Wewe, hebu tupe story kama ni nani? Wewe.
Ni wewe.
Nitafanya
Sijui kanda ndafika, sijui kani yangu nika ushamaliza simping, so sijui nitakuja, sijui ndakapaje manze.
nikasirike na nilie hapa. Promax.
Yaani pia mimi nimesimp manze. Kuna mdem fulani manze. Okay, nilikuwa najua ana cheat. Najua ana cheat. Niko na mpaka evidence ya ana cheat. Eh? Lakini mimi ndo na apologize. Namwambia ama mpaka namshow, najua ni mimi sifanyi right.
I'm sorry.
Manze nda change.
Oh. Oh, so wewe sasa unajiblame ati ana cheat juu you are not good enough.
Naona ni mimi ndo siko good enough.
Oh. Hey, manze. Hey.
Unaona ng'ombe ya Mungu.
Mm.
Yaani mpaka napata conversation ya yeye na msee, mpaka napata evidence wamekuwa na msee, alafu ndo najiambia manze ama ni mimi siko
Mm.
Mi ndo shida, mi ndo
right.
Mm.
shida.
Manze mpaka anamwambia manze pole nda change. Gai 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 mpaka nafanya unafanya hivi.
Mm.
Niko na shida mahali.
Mm.
Ng'ombe anikute sahi. Anikute sahi. Anikute sahi. Acha nijipanguze kidogo. Nikute sahi wewe. Gai. Kidogo unaweza lia.
I think kuna there are things you need to experience, not to be told. Unaget? Ni udeal nazo
True.
Yeah.
kiwewe.
Kiwewe manze.
I guess kila mtu akona story yake. Mimi I need an episode by itself.
Lakini nimeona nika hii episode tutafanyaje?
Niliuliza kama mko na wana
Tutatafuta boy wetu time yake ajibonge atupe story.
episode mzima. Itakuwa series ya episode 3.
Lakini sasa tugusie tu, tugusie tu. Tugusie kidogo tujue, tusikie manze. Ai, ukijana tutamtafutia full episode akija hapa tubonge, atuambie venye iko manze.
Zi. Buda
Wacha story mingi. Experience tafadhali.
kama si ndio nasema kama hujai call them, anakosa ku call, ku receive, unamtext anakosa ku reply na hakosi, si ati, I mean, first of all unamtext anaona na blue tick, alafu unamcall sasa uconfirm tu ako na simu, una get,
Kureceive.
Labda ni mtu alifungua hiyo text.
anakosa kuchukua,
Ama ni mtoto wao alikuwa anacheza game.
Nani alikuwa anacheza game ikafunguka bahati mbaya.
ama simu
Unampea benefit of doubt.
alafu unaenda kwake kuconfirm why anakosa kureceive
Kureceive.
Kureceive na kureply.
na kureply text.
Unatoka kwako.
Tudum.
Back bandua.
Hiyo ni unajua ile nini ya Netflix. Tudum, hii ni movie. So
We, Bidhiku wewe utatupea story manze.
Trailer. Huyu kijana, huyu kijana, huyu kijana.
Lakini naona nikaa alifika kwa nyumba akapata atatupea story.
Huyu kijana akona trauma huyu.
Kuna trauma manze. Huyu chali nikaa amekapitia hapa nje.
Mi nayo ni I learned it the hard way, but
We move regardless. Maliza kipindi.
Was nice when it lasted.
Iko poa, mwambie akukute sahi.
Anikute tu sai, bado nitamsimpia in a different way. Yeah.
But anyway, so pia nyi wale wasee mko pale mnaona, tupatie experience yako pale manze. Tupatie experience yako wenye umesimp. Najua tuko wengi, sisi peke yetu. So tupatie experience yako pale chini. Na tutashare manze pia tuongee story vizuri, si ndio? Anyway, imekuwa poa. It has been a very nice episode manze. Tumeshare sana sana sana. Thanks Spice manze.
Shukran for having me back again.
Tumekuwa tukikuita unaitika manze. Pamoja manze. Thanks sana manze.
Lazima, lazima.
We appreciate sana sana.
Lazima.
Pia manze kama huja subscribe, tunakuambia tena confirm. Finya ile button. Kumbuka pia ku like, share with everyone manze. Mtu support. Tumesema we on the road to 1,000 subscribers.
Kabisa.
Always remember to follow us pale Instagram, pale TikTok @BluePeelPodcast. Thanks manze, we appreciate.